Like much. Been gone for a year, only know like once. Life move fast when you doing what you want. I guess I'm doing what I want. Hope you doing what you want. What you want? I don't know. My new bitch look.
Hello, welcome back to Clean Vlog, guys. This video today I will show you how I'm doing my job on Bristol. Hapa nipo kwenye train station, guys, na hapa tushafika kwenye nyumba ambayo tutoka sisi sote wafanya kazi. This is my bag and hivi vyumba vya wenzangu vyote, na mimi chumba changu ni hichi cha D. Let's to go in tukaone.
See?
Yeah.
Makiti yangu kufanya kazi, mavitu yangu mafuko nishaweka, mavitu tele. Hivyo ndio vitu vyangu. This is my TV nimepata, small TV. Yeah. And here toilet. Vitu vyangu nimepanga kama half an hour tumefika. So nilikuwa sijarekodi kwa sababu nimechoka. Hili ndio jiko. Let me niwaoneshe jiko pia. Good morning, good morning. Time ya kula na njaa, nina njaa na nakula vyakula loacha wanafunzi. So wanafunzi wameacha fish finger, nitakula sijui zimo ngapi. Hazija expire lakini nikaharisha nisije nikapata uharo. Mtume mwezi wa 8 2023. Mwezi wa 8 huu mwezi gani? Huu mwezi wa 8 pia. Inalika hii. Haina neno. Ukiharisha utapata choo. Na hii where is expired date? Ninkala ma expired date. Where is that? Hii haina, hii ndo definitely italiwa mwanzo. Hii isha expire June. I don't mind. Nakula vile vile. Takula maana sina vyakula vingine ndani. Na haya kababu, hizi kababu mwangu alinunulia ndo zinamalizia. Nimekuja nazo kutoka Glasgow kwenye maduka ya Wahindi zile refu kwenye mabox ndo tunamalizia. Na hizi ndo zisha expire June, lakini nitazila vizuri wala sikuachi wewe. So watoto wameacha, wanafunzi wameacha na chips. Ndo hizi hapa nakaanga, so nitakula chips na this, what they call this? Chicken katura. This chicken katura ndo nitapika pia, wanafunzi wameacha makombo chicken katura na yeah, nitakaanga vyote, alafu anataka kula takula, asotaka kula hatokula. Yeah. So mimi na wenzangu tuko wale watatu. Oh, yeah, ndo hivyo. La, wacha tupike chips tule guys. Njaa kali kali, kazi ule ushibe sijala mie leo. Na sasa hivi saa 8 ya ni ile kidogo nikarudi tena kufanya kazi. Ni ile nikarudi kufanya kazi.
Makorokoro yetu ya kupika ya kunini ya nilikuwa naweka hapa pilipili ya Afrika. Mwenzangu kaja nayo. Tuna chips za kufanya mchezo wa urojo, tuna ubuyu, tuko full pilipili ya papa, yeah, noodles vijiko, so yeah, kuku mgumu, chapati, na hapa nimeweka chai yangu mie. Nasikia tumbo linaniuma, so I need chai kidogo. Yeah guys, let me eat and then nitaonyesha more.
The next day.
Good morning guys, this asubuhi sasa hivi narudi kurekebisha kazi nilofanya jana.
Pengine wanasugua. So mimi nisubiri hapa.
Jana nilisahau kurekodi, nilifanya kazi jioni, so kazi ni mbaya, kwa hiyo nimeamua nikarekebishe kazi yangu, ndo hapa nasubiri nikaonyeshe makosa yangu guys. Yeah, kuna sehemu nilikuwa sijazisafisha, sijisikii vizuri, naumwa, kwa hiyo ndo nimerejeshwa sehemu hizi nizisafishe zote. Vyumba ni vitatu, kwa hiyo leo sina kazi, kazi kurekebisha makosa niliyoyafanya guys. Yeah, ukitaka pesa lazima ufanye kazi ya watu nzuri guys.
Guys, sio kama kazi mbaya, lakini nilivyomaliza kusafisha nilikuwa nimeshachoka, alafu nilikuwa ni usiku, siku dry. Kwa hiyo unatakiwa ukisha kumaliza kusafisha kote udry, na choo nilikitia acid, sasa sikukibrush. Kwa hiyo sasa hivi nitakibrush tena, nikisafi, nilisafisha kila kitu, kilikuwa si hivi, kilikuwa kimenona uchafu hichi choo. So umeona kama hii picha nilikuwekea hapa, kilikuwa hicho kiko kama hali hii.
Chumba ndo hichi hapa sasa.
Nimekisafisha na alafu nikakiroweka na acid mpaka asubuhi hii. Kwa hiyo sasa hivi napitisha juu juu tu guys. Umeona hivi ndo tabu ya hii kazi.
Sasa.
Ukiwa umesafisha mbaya lazima utarejeshwa, lakini si haba. Wacha nimalize tu sehemu zilizobakia ndogo ndogo ya
Okay. Hichi chumba tayari shasafisha matro yote, shapiga hoover, shapiga map. Kimemaliza upande huu na kwenye matro humu pia tayari. Huku ndo maji hayaendi, yanaenda kidogo kidogo, hayaendi. Nimesafisha hapa sink, toilet maji hayaendi, nimesafisha juu huku kote, kumebaki sehemu hizi mbili. Okay. Kioo tayari, milango tayari.
so nimemaliza kwa hapa mpaka waje kuzibua wenyewe. Guys, nimetake break kwa sababu nasikia njaa, kwa sababu najihisi mwili wangu kama hauna nguvu. Kwa hiyo bora nile alafu nitafute Panadol nimeze ya na hapa na soda na noodles. Nimefanya mbio mbio chakula kilichokuwepo ndo noodles sasa hivi ndo nitakula hichi. Alhamdulillah guys, kwa siku ya leo ya najisikia tafrani, sijui nataka kupata mafua au kifua ya la, let me nile alafu.
2 hours later.
Guys, angalia mtihani ulionikuta. Nilikuwa nasafisha hichi chumba, sasa nimefungua shawa ili kiroanike choo na bafu ni iwe easy kukosha. Kawaida tunafanya kama hivyo. Sasa nimeenda kupiga hoover, maji kumbe alikuwa hayaendi, yametoka kote mpaka kwenye korido.
Mtume wa mi Rasuli natia huku imeshapunguza huku, tena tolea huku. Hey. Hii shani happen mara ya pili. Mara ya kwanza kwenye carpet nililia, niliwachunia watu wote Manchester.
Ya ilikuwa Manchester, nakumbuka nililala mpaka saa 9 za usiku na safisha na dry carpet. Kazi ilikuwa si ndogo tafrani.
Sasa hivi mtihani huu umenifika tena. Hey. Guys, maji paa kwenye korido. Hey. Huu mtihani kweli. Haya ndo uhanifu wa kazi hizi, unasafisha bafu maji hayaendi. Na wao wanajua wenye kampuni, lakini hawaripoti, wanakuwa nyinyi wenyewe. Subhan, astaghfirullah. Chooni.
Sipendi unaamua kufanya kazi moja inakuja kazi nyingine bila kutegemea. Sipendi. Alafu leo sijui kwa nini na sweat, sio kwa sababu nimevaa fulana mikono mirefu. Sina video. Oh, ina video.
Pole, shamkanyaga mke wa mtu jamani.
I miss you.
Guys, alhamdulillah we work, lakini tuna work like a team guys, tunasaidiana. Mtu kamaliza mapema anakuja kumsaidia mwenziwe. Yeah, tuna enjoy kazi ngumu, lakini tunapeana msaada, tuna enjoy kazi alhamdulillah. Lakini hii kazi ya leo, maana maji yametoka paka yameenda jikoni kwenye korido. I'm worried, I'm so worried wasije waka complain chochote, lakini Mwenyezi Mungu atasaidia, nitayakausha maji. Kuna mataula, kuna mwanafunzi aliyaacha, nitatumia kuyaeka kwenye hii carpet, labda atasaidia guys. Mwenzangu ashamaliza kazi na mimi sasa hivi na dry hayo maji yametoka, yani chumbani, yameingia chumbani, yamekorido mpaka jikoni, yanateremka tu na tushayapunguza, lakini kuna sehemu yanatoka, sijui yanatoka wapi. Yani kwa kweli mtihani, nishachoka, mgongo wote unaniuma, miguu yote inaniuma. Tumebaki kwenye flati hii moja, hatujaimaliza na hatuwezi kuondoka tukaacha maji hivi, inabidi lazima tusaidiane tuweke vitu sawa guys. Lakini kazi ya leo, kazi imekuwa kibarua. Jana sijasafisha vizuri, nimeamua karejee. Leo kazi hii maji, yani sijui kwa nini, kwa sababu mwili unajihisi nishachoka, na miss nyumbani kwangu, sasa niende nikapumzike guys, to be honest. Guys, usisahau ku like this video, please like it, kwa sababu ukilike this video YouTube wanaona kama kuna watu wanaangalia, wanamsupport huyu mtu guys. Like na usisahau kuangalia my last video, video zangu za nyuma nilizoposti, please like. And asanteni sana nyote mlio subscribe my channel, watu wapya walio subscribe my channel, mlio support, asante sana, I really appreciate that. Guys, kusema kweli haya maji hayaishi na lakini tumeyapunguza sihaba. Kazi kwa hapa leo ndio ishakwisha, tutaonana next day.
The next day.
Good morning guys. Assalamu alaikum. Leo nimeamka siwezi kufanya kazi, naumwa mwili wote. Mwili wote unaniuma. Mwili wote unaniuma. Nasikia kama kizunguzungu, kichwa kinauma, mwili unaniuma. Siwezi chochote. Nikizidiwa nitapiga 111. Nikizidiwa nitapiga ambulance. Naumwa guys, pray for me. Naumwa. Mwili umekataa. Guys, natia sound over because nilikuwa sina nguvu hata ya kusema. Kusema kweli nilipigwa na homa kali kali hapa, yani narekodiwa na chumbani nilikuwa naona tafrani. Nimekuja kulala huku jikoni. Hapa nipo jikoni na watu wanakula, no, sister yangu hayupo hapa ananirekodi, lakini kitu kizito kilinipiga, yale maji ya jana yalomwagika na kazi. Nilikuwa nishaanza kujiona mwili wangu hauna nguvu, basi homa imeniangusha. Sasa hivi yani just nataka niende kwangu, sitaki tena kazi. Assalamu alaikum guys, jioni sasa hivi bado homa haijaniachia, naumwa, mwili unaniacha, unarudi back, unaniacha unarudi back. Nimemeza dawa paracetamol, nimemeza na antibiotic dawa, lakini bado natamani niende kwangu. Najisikia vibaya sana sasa hivi, nasikia baridi ndani humu, kila mtu anaunika joto, mimi nasikia baridi baridi, alafu mwili unakuwa hauna nguvu. Kazi ni nzito hizi tunazofanya. Inshallah Allah atanipa shifa kesho inshallah.
Nitapumzika na kesho tafute tiketi nirudi zangu kwangu. Bora nikafe kwangu, bora niende nikafe lile kwangu. At least watoto wangu waone hapa. Okay guys, I'll see you tomorrow. Wacha nipumzike, nishalala sana leo, nimelala sana mchana kutwa, nimelala naamka, mwili unarejea, nikipata nafuu nalala. Yani kichwa bado kizito, homa si homa, alafu nina ile cough hii inauma, hapa kunawasha, pumzi naziona nzito pia, pumzi nzito, naona joto sometimes baridi. Sasa hivi kumeingia usiku, nasikia baridi, yani natamani usiku usiingie, lakini sasa hivi natamani kwenda kwangu. Yeah, natamani niende kwangu. Okay guys, I'll see you tomorrow inshallah. Pray for me niamke salama kesho. Bye. I'll see you tomorrow, guys.
Guys, ninavyojisikia kuumwa, naumwa vibaya sana. Kuna mtu kaniambia hii labda itakuwa corona, maana kuna na wenzangu wawili wanaumwa kwenye jumba hili hili. Naumwa vibaya sana, hata kula siwezi, yani siwezi kula. Najiona yani kama nimepungua, mdomo umepiga weusi, maji ya baridi kukoga, nasikia baridi all the time, kichwa kinaniuma, mwili umeniisha nguvu, kulala kwa wingi, machofu guys. This is the end of this video, guys. I hope utakuwa na umeenjoy. Please like, share, subscribe and bonyeza kikengele uwe wa kwanza kuangalia video nyingine mpya nikiposti guys. Ya nilikuwa na plan kufanya video nyingine lakini sitoweza kufanya video, na hapa nikipata afueni nikate ticket nirudi kwangu. Nataka nirudi kwangu, sina hamu tena kufanya kazi guys. Bristol sitoweza kufanya kazi Bristol kusema kweli. Wenzangu wote, watu wote washatoka kwenye ile jumba, wanafanya kazi jumba jingine, mimi niko peke yangu guys. Haya, wacha nilale nipumzike. Ya I'll see you on my next video guys. Niombe dua nipoe salama. Yes, niende kwangu salama guys. Bye.